Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Halmashauri na viongozi wote kwa kupa fursa na mimi kuangalia changamoto za miradi ya maji katika wilaya ya Monduli. Tumezungumza, kuna miradi ambayo imeendelea, inaendelea. Kuna mkandarasi ambaye anafanya kazi mradi wa Likindenya ambaye kazi yenyewe haifanyi vizuri, na tunategemea tarehe 13 mwezi huu tutachukua mradi huo, na mradi huo tutajenga kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kama tulivyosema, tukimpa mkandarasi sasa mradi ule itatugharimu takriban shilingi milioni 300, lakini tukitumia wataalamu wetu wa ndani au force account tutatumia kama milioni 105. Kwa vile tumeamua kwenda sasa kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao watatugharimu kama shilingi milioni 105. Kwa vile mradi huo tutaleta hela na utamalizika. Na kuna miradi mingine ambayo imeendelea, moja unajengwa na mamlaka ya maji ya Arusha ambao unaenda vizuri sasa hivi na tumeshaleta milioni 460, na miradi mingine yote ambayo inatekelezwa, kuna miradi kama ile hivi inatekelezwa ambayo na yenyewe tutaleta hela, tutafanya kwa force account. Tunaamini tukifanya hivyo kwa hivi, kwanza gharama ya mradi itashuka, pili muda wa utekelezaji wa mradi utakuwa muda mfupi sana. Mradi huu una changamoto wa kukatwa katwa mabomba. Hili jambo sio zuri kwa sababu anaokata ni binadamu, na lazima watu wajifunze kwamba serikali hapa tumewekeza hela nyingi, karibuni bilioni 2.2. Haiwezekani pesa tulizoziwekeza hapa halafu watu wakawa wanavua na haribu miundombinu, sio sahihi. Naomba viongozi tuliopewa dhamana tulisimamie hili, na wale ambao watathibitika kama wanafanya mambo haya wachukuliwe hatua za kisheria.
Mheshimiwa Waziri, hadi mradi kukamilika kuliweza kujengwa mtandao wa bomba kilomita 73, DP 34 na matenki tenki moja na zile rain water harvesting sehemu tatu. Mheshimiwa Waziri, mkandarasi alikabidhi mradi kwa halmashauri tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2017 na halmashauri ikakabidhi jamii ya Moita tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2017 kwa ajili ya uendeshaji matengenezo. Na katika walivyokabidhiana kulikuwa kuna asset zifuatazo, ambao ni kisima kirefu hichi hapa, kulikuwa kuna matenki matatu ya kuhifadhia maji, mtandao wa mabomba kilomita 64, DP 24 na birika 5 za kunywea mifugo maji. Mheshimiwa Waziri, kutokana na usanifu uliofanyika huku katikati kulikuwa hakuna matenki ya kuhifadhia maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alimuomba waziri wa maji, naibu waziri wa maji, enzi hiyo ilikuwa Isaac Kamwelwe, shilingi milioni 240, ambapo aliweza kujenga matenki matatu yenye ujazo wa lita 100,000 kila moja na birika 5 za kunywea mifugo maji.
Leo nina furaha kubwa sana kwamba waziri amekuja na kwa kweli tumepata fedha nyingi sana. Tumepata fedha kwa ajili ya mradi wa Lendikinya kukamilika na tumevunja mkataba na mkandarasi aliyekuwa pale site. Tumepata fedha kutoka Lendikinya kwenda Nanja, tumepata fedha kutoka Meserani kwenda Meserani Bwawani, tumepata fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu pale Monduli mjini, lakini kubwa zaidi wataalamu ambao wafanye usanifu kutoka mradi huu wa bilioni 520 uende mpaka Lepukwe. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana katika ziara hii. Nadhani ni mafanikio ya kwanza ambayo nimeona ni makubwa katika miaka hii mitano katika jimbo letu. Moja ya kero kubwa katika jimbo letu ilikuwa ni tatizo la maji. Katika kero zote ilikuwa tatizo kubwa sana. Hali ilikuwa mbaya sana. Tuna kata kama 8 ambazo hazina maji ya bomba kabisa. Sasa katika miradi hii kama ikitekelezwa ikiisha, tutakuwa tumekamilisha karibu kata 6 zote zitakuwa tumeonekana na maji. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari.
Ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.